Hujambo na karibu mtazamaji. Mtwapa Premier imeweza kufungua milango yake rasmi na hivyo tunatarajia ushindani mkubwa ndani ya mwaka huu.
Mimi ni Ali Amin Nasir, mwenyekiti wa Mtwapa Premier, na kwa hakika launching imekuwa barabara kabisa. Mchezo umeenda vizuri, vijana wa Travelers Beach wameweza kuchuana na Mvita Oils ambao tumesema wale walikuwa ni mabingwa wa Safari Brown Cup na hawa Mtwapa Premier Cup last season. Sasa Travelers wameweza kushinda bao mbili safi kabisa, na ilikuwa game ya kupendeza, mashabiki wamefurahi. Katika launching hii pia ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa Travelers Beach Human Resource Manager Bwana Alfred Agada ameweza kutudonetia mipira ya kuweza kujiandaa katika michakato hii yote, na vile vile tunashukuru mashabiki waliofika na kumekuwa kutulivu. Pia makampuni APZ na hotels zimeweza kuona talanta za vijana na kuwachuja kuingiza katika timu zao.
Kwa majina naitwa Godfrey Low. Mimi goalkeeper namba 1 wa timu ya Travelers. Umekuwa mtanange wenye misukosuko kidogo, maanake umekuwa kidogo tumepimana nguvu. So unajua fahali wawili wakipigana nyasi ndio unaumia. Sasa tuwashukuru maanake opponent kidogo umetupia challenge. Maanake our opponent ni the new team ambao wameingia katika hii ligi. So at least tumewapia ile respect kwa sababu ni champions kutoka upande wa pili. So wametupia msukosuko kutoka kwa hii game, lakini Mungu alikuwa pande yetu. Inshallah tumeweza kupata bao mbili, tunashukuru.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Fidel Onyango, Mvita Oils FC captain. Mvita Oils FC walikuwa washindi wa Honorable Brown Safari Tournament, na hapo tuliposhinda hiyo tournament ya Brown Safari tukakuwa invited to the Mtwapa Premier. Mvita Oils is the first time kucheza the tournament na tulicheza na very, very, very best experienced players from Travelers. Wametuonyesha ball first half, second half tukakuja, ilikuwa moment yetu. First half ilikuwa moment yao kupata ushindi wa mabao mawili. Second half tukakuja tuka rectify, tukawa contain though tukupata bao, na tuwashukuru sana.
Mi kwa majina naitwa James Ochieng Sewe, kocha mkuu wa Travelers Beach Hotel. Wacha nizidi kushukuru Bwana Ali na kamati yake. Najua wamepatia vijana nafasi ya kushowcase talent, pia kusaidia vijana kutoka kwa mihadarati, na tunaomba wafadhili wazidi kujitokeza ili vijana wapate ajira na pia waweze kupata wale wenye talent ambao bado wako na nafasi ya kucheza waonekane. But zaidi ya yote mimi nataka nishukuru Travelers Beach Management na MD wetu kwa kutupatia opportunity. Pia kuna vijana katika hali ya kucheza wanapata ajira, so tuwashukuru sababu we are giving back to the community.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa David Weta. So tukianza ya kwamba sisi tulivyokuwa tunakuja katika huu mchezo tumejua kwamba itakuwa ni challenge kubwa, kwa maana ukiangalia Mvita Oils kwa sasa ni timu ambayo iko na around 8 months, na ukumbuke hii ni Mtwapa Premier. So Mtwapa Premier unapata kwamba tulikuwa tunajiandaa tukijua kwamba tunaenda kupatana na timu ambazo zimekuwa pale for quite some time, unaona. Tumeweza kupoteza kwa kufungwa bao mbili, lakini bado hiyo inakuwa kama challenge upande wetu. Lazima turudi chini kwanza, turudi nyuma, tuangalie ni wapi na wapi ambapo labda kumekuwa na hiyo tatizo nini na nini, so that when it comes to moving to our next match tunakuwa kwamba tumesharekebisha yale makosa ambayo labda yamefanya tukaweza kushindwa katika game hii.
Hi guys, my name's Emily.
I'm Juliet.
We are Team Travelers and we just won. Yeah, it's good to be here and we feel great.
Mlikuwa kidedea ama mliweza kushinda last season, mna matarajio gani kwenye hii season?
For last time we were the unbeatable team, we were the winners, proudly winners, and for here is a new start that we actually won on our first team, and hopefully we'll go that all through.
Okay, this tournament inasaidia vijana sana. Kuna wengine wanapata kazi kwa sababu ya hii tournament, wanainuka. So maybe wataendelea kupata tu wengi. Imesaidia vijana wengi sana.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, jina langu ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.